Hawa ni baadhi ya madereva wa bodaboda wakipimwa virusi vya corona kabla ya utekelezaji wa hatua iliyochukuliwa na baraza la mawaziri ya kuwaruhusu waendelee na shughuli zao kuanzia tarehe mosi mwezi ujao wa Juni. Madereva wamejitokeza kwa wingi kupimwa ikiwa ni baada ya kazi zao kuzuiliwa tangu tarehe 21 Machi katika juhudi za kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona. DW imezungumza nao kutaka kujua walivyochukulia uamuzi wa kuondoa marufuku dhidi yao.
Maisha yangu, lakini nyumbani tulikuwa na shida kutafuta chakula kupatia watoto ilikuwa ni ngumu, lakini kurudi mubarabara ni kwa Mungu tu, tunashukuru.
Maisha yalikuwa mbaya sana, tulikuwa hakuna kitu, tulikuwa tuko tunalala njaa, unashinda njaa, watoto wanalia, mtoto anagonjwa, unakosa franga ya kumweka kwa mganga. Ilikuwa ni mbaya sana, maisha ilikuwa mbaya, lakini hivi kama unaona tunarudia mubarabara hivi, tutakuwa tunasaidia mafamilia na watu wengine pembeni pembeni.
Usafiri wa bodaboda ni maarufu sana nchini Rwanda, hasa kutokana na uwezo wa pikipiki kupenya kunapokuwa na msongamano wa magari, huku wengine wakizipenda kutokana na bodaboda hizo kufika maeneo mabasi yasiyoweza kufika, na ndiyo maana hata baadhi ya shughuli nyingi kuruhusiwa mapema mwezi huu. Wafanyabiashara wengi walidai kuingia hasara kutokana na kukosa wateja licha ya mabasi kuruhusiwa.
Kurudi barabarani kwa pikipiki ni jambo nzuri, inasaidia wananchi kwenda kwa shughuli tofauti na kuwasaidia kusukuma maisha yao polepole. Unaona hii COVID imesimamisha vitu vyote.
Nalizungumzia kwa furaha kubwa sababu siku hizi watu walikuwa wana shida sana za kwenda hapa na hapa. Kuna watu walikuwa wakifanya biashara, kuna watu wanataka kwenda kwa mganga, ila walikuwa wanakosa kisi ya kwenda kutokana na kisi pikipiki hazikuwa zinaruhusiwa kutembea. Kwa hiyo nimefurahi sana, tena sio mi peke, watu kwa jumla wanafurahi sana kwa kuona pikipiki zitarudi barabarani kwa kufanya kazi.
Madereva wa bodaboda wamehimizwa wanapoanza shughuli zao wahakikisha wabebi abiria ambaye hajavaa barakoa na waangalie kama barakoa imevaliwa vizuri, maana wengine hufunika mdomo tu wakati inatakiwa ikinge hata pua. Waendesha pikipiki pia wameonywa dhidi ya kupokea pesa taslimu. Serikali inapigia debe malipo ya kutumia njia za kielektroniki ili kuziba mianya ya uwezekano wa watu kuambukizana kupitia pesa. Madereva wamesema wako tayari kutii maagizo yote ili mradi waruhusiwe kuendelea na biashara yao.
Haina tatizo kwa sababu kuna madawa tutatumia ya kunawa mikono, manani vya kuvala ndani ya kofia. Tutajikinga.
Tukiwa tunaendesha mamoto huku Kigali, ni lazima tubebe batu wanavaa maske. Kama mtu havai maske, ile hatuwezi mubeba.
Asilimia 60 ya watumiaji wa usafiri wa umma nchini Rwanda hutumia pikipiki kulingana na takwimu za mamlaka ya udhibiti wa huduma za uchukuzi RURA. Usafiri wa pikipiki nchini Rwanda hutoa ajira kwa watu 46,000 huku 26,000 wakiwa mjini Kigali, kwa mujibu wa mkurugenzi wa shirikisho la madereva wa pikipiki nchini Rwanda, Daniel Ngarambe.